Kwaje mzee?
Safi, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Namshukuru Mungu.
Leo unaona watu wanazidi kumiminika hapa uwanjani.
Watu wanazidi kumiminika. Mechi saa 10, lakini watu tumeambiwa na msemaji wetu watu waingie mapema. Ndio kama hivi unaona watu wanaingia mapema ili tuweze kujaza uwanja ili tuweze kupata matokeo baadaye.
Imani yako na kikosi chako ipoje kwa sasa?
Imani yangu ni kubwa. Imani ni kubwa na vile vile kama unavyoona timu ipo vizuri, hakuna majeruhi sehemu, hakuna majeruhi. Tunashukuru Mungu tunaweza tukapata matokeo baadaye.
Kwenye mchezo uliopita kocha Gamondi alifanya rotation kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawajacheza muda mrefu. Unadhani hiyo rotation anaweza kaitumia hii leo kwa kikosi kilichopita mlichocheza dhidi ya Mtibwa?
Kila mwalimu ndo mwana mfumo wake, na mwalimu siku zote asingiliwe. Mimi leo mchezaji atakaopangwa yoyote ataitetea Yanga Afrika sawa.
Ugenini mkapata sare kule dhidi ya MEDEAMA, pengine hapa nyumbani uwanja huu wa Benjamin Mkapa mtautumiaje leo?
Leo sisi kikubwa zaidi ni kupata ushindi. Lakini nawaambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, mpira una matokeo matatu na mpira una matokeo ya kikatili sana. Kwa hiyo kila wewe una panga lako na Mwenyezi Mungu pia ana panga lake. Yaani itavyokuwa yote sawa. Kama Yanga watashinda sawa, kama tutafungwa sawa, sababu ndo mpira. Mpira una matokeo matatu. Wale pia wametoka Ghana wamekuja hapa kuja kutafuta alama tatu, na sisi pia tunatafuta alama tatu. Atakaocheza vizuri ndo atakaopata ushindi.
Mbona ni kama huna imani sana na ushindi siku ya leo?
Imani ninayo, lakini mimi siku zote nasemaga kweli, mpira una matokeo ya kikatili. Unaweza ukapanga hili na likaja hili, na kila kitu anapanga Mungu. Sio mimi wala sio wewe, kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu kama akitaka Yanga Afrika ishinde itashinda, kama hajataka sawa, kwa sababu kila kitu anapanga Mungu.
Na utazama uwanja utajaa kwa hali hii?
Uwanja utajaa kwa sababu saa hizi ndo kwanza saa 6.
Kiingilio jezi.
Na haya mageti yameanza kufunguka toka saa 2. Kwa hiyo tunashukuru sisi tajiri yetu Garibu kanunua tiketi. Kawaambia mashabiki wa Yanga Afrika mzunguruko waingie bure, na kama unavyoona na watu wanazidi kuingia.
Kiingilio ni jezi.
Kiingilio ni jezi yako ya Yanga Afrika, haijulishi ya msimu gani, ila iwe na nembo ya GSM hii hapa. Leo GSM Day, iwe na nembo ya GSM utaingia.
Na mambo ya GSM Day mara Baka Day yanalipa kwenu?
Yanalipa, yanatupa hamasa zaidi, yanatupa hamasa zaidi.
Umesikia pesa hizo za mama?
Nimesikia milioni 5.
Jana wengine wamepewa
jana Simba amepata milioni 10, lakini sisi leo zitakuwa zaidi ya 5. Sisi ndo watu wa kuchukua hela nyingi. Umeona hata mashindano ya shirikisho yaliyopita Yanga ndo wamechukua hela nyingi serikalini kuliko wenzetu. Wenzetu waliishia robo, sisi tumeenda mpaka finali ndo tumekomba hela nyingi sana za rais.
Na bado mnasema mtaendelea kuzikomba?
Na bado tutaendelea kuzikomba. Mimi nakwambieje, tuombe uhai, Mwenyezi Mungu atujalie Yanga Afrika inacheza finali.
Leo vipi?
Leo tunashinda.
Ngapi?
Siwezi nikatabiri, mimi sio mtabiri, lakini tunashinda.
Umetabirije ushindi sasa?
Nakwambieje, leo tunashinda. Ila siwezi kutabiri, maana mimi sio Mwenyezi Mungu. Kila kitu najua Mwenyezi Mungu kama Yanga atashinda ngapi.
Poa poa.
Asante.